Waathiriwa zaidi ya 30,000 wa mafuriko sasa wanaitaka serikali kuongeza msaada waliopewa. Kulingana na waathiriwa, hali hii imepelekea wao kukosa namna ya kupata matibabu kwa ajili ya vituo vya afya havipitiki kutokana na uharibifu wa mafuriko hayo.
DC wetu wa Bura hajafanya juhudi yoyote ya kutembelea hawa wananchi kuona katika ile hali ya mazingira ambao wanaishi. Magonjwa yalikumba watu wakati mwingine hapa ya kuendesha watoto, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haya magonjwa kidogo yalipotea, lakini saa hii ile shida iko, watu wako kwa shida nyingi, sababu ukiangalia ile sehemu wanaishi nyumba zote zimebomoka.
Seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko leo amelipa madeni ya kina mama waliokuwa wanazuiliwa katika hospitali ya Pumwani. Seneta Mbuvi alilipa kitita cha zaidi ya shilingi milioni 1 ili kuwasaidia wanawake hao. Wanawake hao zaidi ya 120 waliokuwa wanazuiliwa katika hospitali ya Mama Lucy na Pumwani baada ya kushindwa kulipa gharama za matibabu.
Nimeona hawa kina mama nisaidie wao, wale ambao hawakuwa na uwezo wa kulipa bills nimewalipia.
Kwingineko katika kaunti ya Bungoma, watu 10 wamefikishwa kotini na watatu wengine kupelekwa jela baada ya kuhusishwa na tukio la uvamizi lililotokea hapo jana katika mkahawa wa Night Star. Mkuu wa idara ya polisi eneo hilo Alfred Ombamba amewahimiza wakazi kutoa ujumbe zaidi kwa polisi ili kusaidia katika uchunguzi zaidi.
Kila constituency inaenda kupewa OCPD na maofisa wa kutosha na bunduki ya kutosha. Hiyo itakuwa ni step ya kwanza.
Fiona Kenga, Citizen Nipashe.